Police, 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 officer.
Wewe si Maria mchawi mchawi, babako ni mganga Marumi.
Eh? Mchawi? We kaka, mimi mchawi?
Ngoja nikukumbushe kidogo. Mimi naitwa Simon. Nilikuja Marumi na baba yako alinisaidia matibabu. Alafu umesahau kabisa kwamba wewe ulikuwa unanililia unanitaka, unakuja mpaka Mapalala pale unanitaka, unakuja unanililia pale nyumbani. Umesahau kabisa.
We kaka wewe, mimi nilikuwa nakulilia wewe? Mimi kakangu sikujui, uchawi wenyewe siujui na wala sijajifunza popote uchawi. Wewe utakuwa umenifananisha. Mimi sio Maria na wala siitwi Maria.
Wewe si ndo ambaye siku za nyuma tu hapo umenichukua mimi unanipeleka mapolini huko usiku unaniacha. Inamaanisha umesahau kabisa kila kitu.
Utakuwa umechanganyikiwa wewe. Hauko sawa. Mimi sio Maria. Au utakuwa unataka namba zangu za simu nikupatie? Sema. Kwanza unanipotezea muda tu.
Maria. Kwani mimi nilikuwa naota? Namuotaje mtu ambaye simjui alafu nakutana naye? We. Simama. Kwa nini unakimbia? Unanifuatilia? Haya, niambie nani amekutuma?
Ina maana unikumbuki?
Tunafahamiana?
Kaka vipi wewe? Ina maana huoni mbele au?
Unahitaji shilingi ngapi?
Shingapi? Dada muone huyu.
Usije ukaanza. Nilikufundisha jinsi ya kuishi na watu. Watu wengine hawajafunzwa kuomba msamaha. Sawa? Na kuomba utulize hizo hasira zako, sawa?
Hapana dada, amemwaga matunda yangu baada ya kuniomba msamaha ananiuliza shingapi.
Kwani unataka nini? Unataka nikuombe msamaha au nikulipe pesa? Watu wa maeneo hayo inaonekana mnapenda sana kuomba msamaha.
Kaka, ulichokifanya hapa ni kosa. Na pesa sio kila kitu. Neno thamani ni neno dogo sana, lakini lina thamani kubwa kuliko hata pesa zako unazotaka kutupa.
Dada, nyinyi ni wafanyabiashara na mnafanya biashara ili mpate pesa. Sawa, nimemwaga matunda. Nilitegemea tutapiga hesabu kujua ni shilingi ngapi ili niwapatie pesa yenu. Alafu mdogo wako anaonekana ana hasira sana. Ndio maana sikuona haja ya kuomba msamaha. Lakini mimi sijafundishwa kuomba msamaha. Sawa, mnahitaji niombe msamaha? Samahani. Umelizika sasa? Mimi nadhani mnahitaji pesa. Mdogo wako anaonekana ana hasira, chukua wewe pesa. Sasa kama ni kuhusu ile matunda, si niliwalipa pesa? Kwa nini bado unanifuatilia sasa?
Ni kweli ulitulipa pesa, ila mdogo wangu hakulizika kabisa. Hata ile pesa uliotupatia alikataa kata kata. Ni mdogo wangu, alikuwa anaitwa Maria, na ile siku alifariki.
Hebu subiri kwanza. Umesema anaitwa Maria?
Bila shaka alikuja kutembelea ile siku ili uweze kumwomba msamaha.
Mimi mbona sikumbuki chochote? Habari yako?
Habari ya nini?
Alafu wewe
Ndiyo ni mimi.
Natupigia kelele, punguzeni sauti bwana.
Ah, sawa sawa. Lakini mbona sauti ni ndogo sana?
Kwako ni ndogo hii.
Ah. Lakini alipokuja pale aliniambia tu nipunguze sauti ya redio na sio kumuomba msamaha.
Nadhani hukumuelewa, ila lengo lake alikuja ili uweze kumwomba msamaha ili nafsi yake iweze kupumzika kwa amani.
Ujue toka nimefika hapa Mapalala sielewi. Nimekuwa napitia mambo ambayo sielewi, yani sijui ni ndoto si ndoto. Nini kinaendelea? Hebu nieleweshe vizuri.
Na bado utajionea mengi sana hapa Mapalala, lakini unapaswa kutambua kila kitu kinachotokea kina ukweli kidogo kuliko uhalisia. Alikuwa ni mdogo wangu, alipatikana katika mila za kiganga, na sharti lake ilikuwa mtu yeyote atakayemuuzi anapaswa kumuomba msamaha, na asipofanya hivyo basi anarudi alikotoka. Na ndio maana mdogo wangu alifariki ile siku tu baada ya wewe kushindwa kumuomba msamaha.
Kiukweli najihisi mkosaji. Nahitaji msaada kwenye hili. Ujue mpaka sasa sielewi, naona mapicha picha tu. Kuna wakati naona kama ni ndoto, kuna wakati mambo yanatokea ni ya ukweli, watu ambao niliona kwenye ndoto nawaona kwenye maisha ya ukweli. Yaani kiufupi sielewi.
Kama unahitaji msaada, basi unapaswa kukutana na baba yangu.
Sawa, unaweza kunipeleka.
Baba, huyu ndo kijana ambaye ulikuwa ukimtafuta kwa muda mrefu.
Simon.
Mzee Mwanguku,
Ina maana mnafahamiana?
Ndiyo, tunafahamiana. Sieti Simon.
kiukweli mimi sielewi, nahisi kama naota. Mzee Mwanguku, wewe si babake na Maria? Sasa mbona nimekutana na Maria ananiambia kwamba hanifahamu?
Maria ulimuona sio Maria wangu mimi. Mimi binti yangu alishafariki. Na alifariki sababu ya makosa yako.
Aliniambia kila kitu. Lakini kama Maria alikufa kwa sababu ya makosa yangu, mbona alikuwa ananisaidia?
Kwa sababu yeye hakuwa na roho mbaya kama ya kwako.
Roho mbaya?
Kwa sababu alitaka umuombe msamaha na uligoma. Unajua Simon, vitu vyote ulivyokuwa unaviona, vingine vipo katika uhalisia na vingine katika ulimwengu mwingine. Kwa sababu mimi na wewe tuna muunganiko mkuu katikati yetu. Ndio maana mambo haya tulikuwa tunaweza kuyaona mimi na wewe tu.
Mzee Mwanguku, najua mimi ni askari. Siamini kabisa katika mambo ya kishirikina. Lakini kwenye hili nahitaji msaada wako.
Neno hilo umekuwa ukilisema mara kwa mara. Mimi nilitaka kukusaidia, lakini uligoma. Na ulisimamia msimamo wako. Ukasema wewe ni askari, huwezi kutumia dawa zangu.
Leo nataka nikusaidie. Takusaidiaje Simon?
Tafadhali mzee Mwanguku, naomba unisaidie.
Ili uweze kuondokana na hiyo hali, ni lazima muombe msamaha Maria, kwa sababu Maria ataendelea kukusumbua. Na yule binti uliyemuona sio Maria, ila Maria alitumia tu mwili wake, kwa sababu Maria ana uwezo wa kutumia mwili wa mtu yeyote yule. Anaweza akatumia mwili wangu au mwili wa Violet, hata mwili wako pia. Kama nilivyosema mwanzo, Maria anaweza kutumia mwili wa mtu yeyote yule.
Sasa nawezaje kumwomba msamaha?
Sawa, na nashukuru amefurahi, yaani ameongeza uaminifu kwangu kiasi kwamba alitamani hata kunipa zawadi, na akaniuliza ni zawadi gani ambayo ningependelea. Mi bila kuchelewa nikamwambia anipatie simu.
Hasa suala la simu, huu ulikuwa ni mtego. Unajua Makoti anawaza mara mbili yako. Unatakiwa kuwa na akili ya ziada. Naomba uondoke. Sawa? Sitaki matatizo na mtu yoyote. Kila siku nakuja, kila siku nakuja, tutashindia wewe.
Lakini wewe ni kakaangu, pindi ninapopatwa na matatizo kule natakiwa kumwambia nani kama sio wewe?
Lakini si kuna ndugu wengine. Mimi bwana, mimi kama nilivyosema.
Unaogopa nini? Kama mke uliniambia ulishamuondoa, shida iko wapi mimi nikija hapa?
Ah, bwana we, naomba uondoke. Nimeshasema sitaki shida na mtu yeyote. Namuogopa sana Makoti.
Sawa, wewe si ndio umeamua iwe hivyo basi.
Nenda bwana.
Kumbe ni wewe. Vipi, unafanya nini huko?
Unaniuliza mimi nafanya nini hapa? Au mimi ndo nikuulize wewe unafanya nini hapa? Alafu kumbuka mimi situmwi. Mimi nafanya kile ambacho nakifikiria Makoti.
Vipi? Kwani nawe ulikuwa unajua kwamba mke wa Makoti anamsaliti?
Kwani ni kweli anamsaliti?
Alinituma nichunguze, lakini nimegundua sio kweli, ni kaka yake.
Ah. Bahati yao. Nilifikiri watakuwa anamsaliti Makoti. Maana nilikuja na bomu la mkono hapa.
Na hujaachaga mambo yako ya mabomu. Tafuta silaha ndogo ndogo, chana nayo hayo.
Mtoto mdogo, huwezi kuelewa. Asili haiache asili. Fishi asili yake ni mabomu, tena ya mkono.
Tuondoke, Pops asije katuona.
Kindingo, unajua kuna jambo moja mimi linanitatiza sana akili yangu. Kila nikijiuliza maswali sipati majibu. Unakumbuka mara mwisho tumeenda kwa mzee Makoti? Wakati namuuliza maswali yule mtoto, alikuwa akimtazama sana mzee Makoti. Na mzee Makoti alikuwa akimkazia macho yule mtoto. Yule mtoto alikuwa anaonekana na wasiwasi kupita maelezo. Nikaja nikafikiria nikaona kuna baadhi ya vitu haviendi sawa pale. Sidhani kama kuna mahitaji yule mtoto anapata yanavyostahili.
Unajua Sky, ngoja nikwambie kitu kimoja au nikushauri. Sehemu yoyote ambako kuna pesa alafu kuna serikali ni sehemu ambayo hatakiwi mtu yoyote kugusa wala kushiriki. Sehemu yoyote kama kuna pesa na serikali, yani wako wameungana, haitakiwi kuchunguza chunguza.
Una maana gani kusema hivyo Kindingo?
Nikipitia vizuri maelezo ya yule mama kwenye jalada letu, Inaonekana kabisa mume wake ni askari. Sio tu askari, ni mkuu wa kituo cha Mapalala. Hii ni system.
System. Sisi si ndo watumishi wenyewe, inabidi tufanye hiyo kazi.
Narudia tena, sehemu yoyote ambako kuna pesa, hapa kuna serikali. Hapatakiwi kuchunguzwa.
Sasa Kindingo, napata picha. Unakumbuka siku ambayo nimeenda na nyie kwa mzee Makoti? Kabla mimi kwenda na nyie, nilienda peke yangu kuzungumza naye. Na kwenye mazungumzo yetu alinishawishi kwa rushwa na alikuwa yuko tayari kunilipa mara mbili ya mshahara wangu.
Mara mbili. Na wewe ukafanyaje?
Mimi sikumpa majibu yaliyonyooka, niliona ni rushwa na mimi ni mwanasheria, mimi siwezi kupokea rushwa. Nipe kwa ajili ya kutetea haki za watu. Unashangaa nini Kindingo?
Sky. Sky. Ela hawakatai. Njuruku. Pesa. Sasamba. Kibunda. Pesa inapokuja kwenye mikono yako, hiyo ni pesa yako, ni jasho lako. Ukiruhusu ipite, baba haiji mara mbili. Hebu nikuulize swali. Wewe unafanya kazi kwa ajili ya nini?
Kwa hiyo Kindingo, unanishauri nini?
Sina cha kukushauri. Ila ningekuwa mimi, ningejiunga na Makoti.
Eh? Kwani huyu mzee Makoti ni nani? Kwa nini watu wanamsujudia kama Mungu? Inawezekanaje mpaka askari wa Mapalala pia wengine wanamuogopa? Ye ni nani hasa?
Kitu cha kwanza kwa mzee Makoti, ana nguvu ya ushawishi. Kitu cha pili, ana maamuzi. Kitu cha tatu, ana pesa. Hata baadhi ya askari wa hapa Mapalala wengi wanaishi kwenye nyumba za Makoti.
Eh?
Sky, Makoti ni mtu hatari. Nilimwona Keni Mwandungwa amewekwa kwenye kitabu cha kumbukumbu na Mr. Makoti. Naona kabisa asubuhi zake sio nyingi, zinahesabika.
Atamfanya nini? Atamuua? Kindingo, na kuahidi kupitia taaluma yangu Makoti nitamdhibiti kwa mikono yangu.
Nilisikia Mr. Makoti anasema umemvunjia heshima. Hata sijui mlijibishana nini. Sasa ninavyoona kutokana na ukaribu wa mimi na wewe, tusije tukachanganywa wote tukawa kitoweo cha Makoti.
Kwa hiyo Kindingo, unataka kuniambia kwamba kwenye hili hatuko pamoja?
Mimi sitakuwepo, uwe wewe na Keni Mwandungwa, sawa? Mimi alafu vipi yule binti mnawasiliana?
Bora hata umenikumbusha rafiki yangu. Jenifa ananisumbua sana akili yangu.
Shida nini?
Jenifa yeye yuko radhi tumchati karibu siku nzima, lakini ukimpigia simu apokei, anakata. Sijui shida ni nini.
Pesa unamtumia?
Pesa Kindingo, mimi nishakwambia kwangu pesa sio tatizo. Nishamtumia zaidi ya mara tatu pesa.
Umemtumia shilingi ngapi kwanza?
Mimi nishamtumia 50,000, 60,000, 80,000, namtumiaga na ya kutolea kabisa.
Yaani yule ungekuwa unamtumia 150,000, 200,000, 300,000. Yeye mwenyewe angekwambia uko wapi tuje tuonane nyumbani.
200,000, 300,000.
Hey.
Na huu mshahara wangu unaopokea wote nimpe yeye, alafu mimi niishije sasa?
Kwani wewe mshahara wako una kazi gani? Wewe umewahi hela kwenu wewe? Eh? Nguo zenyewe unabadilisha, umewahi badilisha nguo? Sio una nguo nazo hizo hizo.
Kindingo, kama umechoka kaa hapa toka.
Mimi nakwambia umewahi tuma hela kwenu wewe?
Nenda Kindingo.
Ngoja niende kwa Makoti.
Police, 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 officer, police, police, officer. Nasimama kashujaa kutetea taifa langu.
Dada. Dada. Samani.
Wewe tena?
Mimi siitwi Maria na wala mimi sio mchawi.
Samahani sana kwa kilichotokea mara ya mwisho. Ni kweli kabisa ulichokisema kwamba niko smart lakini naonekana sina akili. Na hii yote ni kutokana na changamoto ninayoipitia. Ni kweli mimi nilikufananisha. Mimi nina tatizo. Yaani naweza kukiona kitu kabla hakijatokea. Kuna mtu ambaye mimi nilikuwa namuona, japo mnaendana sana na huyo mtu, isipokuwa jina tu. Huyo mtu anaitwa Maria.
Oh. Pole sana. Mimi naitwa Tausi.
Tausi, nashukuru kukufahamu, lakini nina ombi moja kwako. Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia kwamba kama nitahitaji namba yako ya simu basi nikuombe, na hicho ndio kilichonifanya nikusimamishe hapa.
Hivyo tu.
Kiukweli ni kwamba nahitaji uwe rafiki yangu.
Nita nakupatia.
Asante sana. Mimi naitwa Simon.
Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police.
Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumdulu. Siku ikipita tukwe kwa Mungu tunashukuru. Makoti ni tishio kwa jamii, Mapalala sio salama, twateseka namna hii. Nani aungane nasi kupambana kama mimi? Askari wamepunguza kasi, wameshusha bunduki chini. Sio kama siwezi kuwakabili, nahofia mdogo wangu atawa kikatili.
Navumilia yote kwa ajili, nafunika kombe, jambazi hapiti yu.